Tutakuwa tukizungumza swala la umiliki wa ardhi na swala la umiliki wa nyumba kwa wanawake hususan katika miji yetu hapa nchini Kenya. Kuzungumza maswala, ndiko na warembo wawili katika studio. Mrembo wa kwanza bila shaka ni Miss, sio Mrs. Eh? Nisije nikakosea, ni Miss eh? Niko na Miss Diana Angela Wachira. Miss Diana Angela Wachira bila shaka anafanya kazi na shirika la Pamoja Trust na yuko na experience ya takriban miaka 7. Je, ye hufanya namna gani? Yeye ni Urban and Regional Planning akifanya kazi na ile shirika la Pamoja Trust. Mwingine ambaye niko naye pia katika studio ni Miss Sally Miruri. Bila shaka Miss Sally Miruri ambaye yeye ni wakili ambaye anafanya kazi vile vile pia na ili shirika la Pamoja Trust na yuko na takriban experience ya miaka 7. Karibuni katika studio za Radio Maisha.
Asante sana.
Asante sana.
Tuko mbele pamoja. Happy Women's Day both of you.
Kabisa. Asante sana.
Happy Women's Day.
Kwa mpigo tena zaidi. Tuanze na ile swala ambalo limetokea ambako hivi sasa ni gumzo linazungumziwa hapa nchini Kenya. Trending kuhusiana na kudhalilishwa kwa dada yetu katika ile barabara ya Forest Road na baadhi ya boda boda za upande ule. Maybe unalizungumzia namna gani swala hili?
Nadhani swala hilo ni swala ambalo linasikitisha sana kwa sababu inatupatia sisi kama wanadada hofu kuu. Inaonyesha kuwa kama ni jambo ambalo linaweza tendeka pale, linaweza tendeka pale pengine na siku nyingine. Kwa hivyo inasikitisha sana. Na natumai kuwa jinsi ambavyo kama leo tunapo celebrate hii International Women's Day itakuwa ni kumbusho kuwa kuna maneno mingi ambao wanawake wanapitia. Za zingine haionekani, kama wakati huo tulikuwa na ile video, lakini kuna wakati mwingi sana vitu kama hizi hazionekani. Kwa hivyo ni vizuri tuwalinde wanawake wetu na tuwapatie ile heshima na ile dignity ambayo wana deserve. Lakini pia kuwashukuru wale washikadau wote ambao wamekuja mbele kuzungumzia hii swala, tukiangazia kuwa in the future kuwa haitatendeka tena.
Okay.
Naam.
Maybe Sally, wewe kama wakili, swala kama hili kwa mfano, kama hii ni kesi wewe unaihandle, ungeihandle kivipi? Na hii kesi kwa mfano kama iko kotini, itasemekana wanashtakiwa kwa sababu gani na huwa inafaa kupelekwa kivipi wewe kama wakili?
Mara nyingi huwa tunazungumza kuhusu dhulma za wanawake, na kuna watu wengi wamesema kwamba wanawake wameweza kuzungumzia ama kupata suluhisho kuhusiana na dhulma za wanawake, lakini ile swala ambalo lilifanyika hii jana, ilikuwa ni jana ama
Ijumaa.
Ijumaa, Friday.
Ijumaa, Friday, ni evidence ya kwamba bado dhulma za wanawake inaendelea. Aha. Na dhulma za wanawake zinafanywa kutokana na transport sector, kule nyumbani, mahali popote pale. Kama wakili mambo kama hiyo, tukiangalia ni kwamba kuna zile sheria ambazo already zinazungumzia vile dhulma za wanawake zinafaa kuangaziwa. Na kama wanakili basi hizo sheria basi ndio zitaniongoza kuangalia zile mambo.
Maanake ni visa pia vimekuwa vikitokea, si cha kwanza ikikuona kwamba mwanamke amedhalilishwa barabarani na kadhalika. Ni visa vilikuwa wakati wanawake pia wakipigania zile rights pa kwamba my dress my choice na kadhalika. Kuna vile kulikuwa pia na udhalilishaji na hatujui maybe hizi kesi, maanake unazifuatilizia, unadili na masuala ya wanawake, maybe zimefikia upande gani? Maybe kuna kesi yoyote ambayo mtu alipatikana akidhalilisha mwanamke, ameshikwa akafungwa na kadhalika. Kuna kwenda namna gani Sally jamani?
Mara mingi Pamoja Trust ambayo tunafanya nayo kazi, mara mingi tunahusiana sana sana na mambo ya wanawake na mashamba na vile dhulma za wanawake huwa zinatokana, zina manifest. Yeah? Mara mingi dhulma za wanawake zinajitokeza nyumbani, zinajitokeza kwa barabara, zinajitokeza popote pale. Lakini huwa mara mingi tunaziangalia kushirikiana na shirika zile za serikali ambazo zinajihusisha na mambo ya wanawake kama polisi, administration officers kama polisi. I think polisi, kwa police station nyingi wako na what we call gender desks ambazo zina deal na swala za dhulma za wanawake. Na pia mara mingi tunafanya kazi sana sana na wanawake wenyewe na pia wanaume, juu wanaume mara mingi ndio wale ambao wanaendeleza hizi dhulma. Kwa Kuwazungumzia tu ili waweze kujua rights za wanawake ni nini.
Maybe kama Pamoja Trust, maybe kuna kesi zozote zile ambazo mshazipeleka mahakamani na mkazishinda, maybe mwanamke amedhalilishwa na mtu akafungwa, maybe ama mtu akachukuliwa hatua?
Mara mingi hatuendi kotini hasa, ni kuongea.
Ni kuongea.
Sisi kama shirika mara mingi kazi yetu inaangazia sana sana what we call advocacy, ili kupitisha ile information ili watu wajue ni sheria zipi ambazo zinaangazia mambo ya wanawake na ni vipi sisi kama jamii tunaweza fanya kazi in terms of including the women in our activities ili dhulma za wanawake basi zipungue.
Kwa hivyo nyinyi mnafanya ile uhamasisho ya jambo.
Ehe, lakini ikifika pale ambapo watu wanaenda, mtu anafaa kupelekwa kotini, basi tunashirikiana na shirika zingine ambazo wanawapeleka kotini.
Okay. Maybe la mwisho kabla tuende katika ajenda yetu leo. Wewe kama wakili, sasa nataka nikutoe katika Pamoja Trust kidogo. Wewe kama wakili Sally, unapendelea vile maybe kesi za wanawake zitakuwa handled, hususan zile za kudhalilishwa na kadhalika na kadhalika? Do you like the way they've been handled?
Naweza sema sipendi kabisa juu kuna kitu ambacho tunaita patriarchy. Ha? Mara mingi patriarchy, unajua ikikuja kwa familia utaipata, ukikuja kwa wale ambao already wamesoma, wamefika hata pale kotini, ni majaji ama ni wakili wenyewe, bado wako na ile akili ya kwamba mwanamume ako juu ya mwanamke. Kwa hivyo akizungumzia ama akideal na zile swala za wanawake, basi akona anaziona as if ni duni kidogo. So akiletewa dhulma ya mwanamke, swali la kwanza itakuwa huu mwanamke alikuwa anafanya nini ndio akajipata kwa hiyo swala ama kwa hiyo shida. So mara mingi utaona kuna perception, kwa nini alikuwa amevaa nguo
Kwa nini alikuwa amevaa nguo hivyo?
Kabisa.
hivyo, alikuwa anaenda wapi hizo masaa, kwa nini alikuwa sijui anaongea vipi, kwa nini alikuwa anatembea peke yake.
Mbona anakuwa peke yake? Mwanamke hafai kutembea peke yake.
Na unaona hiyo ndio inasababisha sasa huyo mwanamke kupata haki inakuwa ni ngumu. Lakini siwezi sema sisi kama sana sana nchi yetu ya Kenya, I think tumeweza kuendelea sana sana tukizungumzia dhulma za wanawake in terms of zile sheria ambazo tuko nazo, na I think also vile ambazo tumeweza ku deal nazo.
Okay. Tuende katika hili swala ambapo leo ajenda yetu kuu tukiwa tunasherehekea International Women's Day ni kuhusiana na umiliki wa ardhi na vile vile pia umiliki wa nyumba kwa wanawake hususan katika miji yetu, hususan katika urban areas hapa nchini Kenya. Changamoto iko upande gani katika hili swala zima jamani?
Changamoto ni mingi. Haswa katika hizi nafasi zetu za miji ambapo si kama zile za rural areas. Unapata kwa mfano, nikipatia mfano mkubwa ambao tumekuwa nayo ama tumepata sana katika Pamoja Trust ni kuwa mara nyingi unapata wakati kuna miradi za maendeleo kama barabara hivi, unapata kuwa sana sana miradi hizi zinafanya maybe kunakuwa na ubomoaji wa nyumba. So katika hali kama hiyo unapata wanawake wanadhulumiwa mara kadhaa. Na tunaelewa kuwa ni ukweli kuwa wanawake na wanaume wote wanadhulumiwa kwa njia moja, lakini tunaona kuwa wanawake wanapata hii adhari kwa ugumu kabisa ama kwa uzito.
Kivipi yani?
Na ni kwa namna hii. Ya kwanza kuna ile kupoteza makao, kuwa mwanamke anapoteza ule usalama wa makao yake. Kwa sababu anaishi sasa kwa ile anaona kuna hofu kuwa hii nyumba yake itachukuliwa wakati wowote. Ya pili tunaangalia kuwa anapoteza rasilimali yake ama anapoteza ile mali yake ama utajiri wake. Na nikisema hivyo naangalia kuna jinsi ambavyo, kwa sababu wanawake wana ile jukumu ya kuangalia boma zao. Kwa hivyo kuna ile investment unaona wanaweka pale, kwa sababu kama yeye ndo anasimamia hiyo nyumba yake. So kuna ile bidhaa zake anapoteza, kuna ile rasilimali yake anapoteza, lakini ile kuu ni kuwa anapoteza namna ya kupata mapato. Kwa hivyo akitolewa pale anaweza pelekwa kwingine ambapo hana ile nafasi alikuwa nayo ya kupata ile mapato. Ingine ama dhuluma ingine ni ustawi. Kwa ustawi tunamaanishaje? Tunamaanisha kuwa kuna ile kupoteza kwa jinsi ambavyo wamezoea kuishi kijamii. Kwa sababu wanawake wanaishi ama wamezoea kuwa katika kwa hali ile ya kijamii, kwa sababu wana Wana spend a lot of time katika manyumba zao na katika neighborhood zao. Kwa hivyo wanapoteza ile hali ya kijamii. Kwa hivyo akihamishwa ama akinyang'anywa ile nyumba ama akipoteza ile nyumba, anapoteza ile social bond. Kwa hivyo ukiangalia dhuluma ambazo mwanamke anapata, especially katika hali kama hiyo, other than kupoteza ile rasilimali, pia anapoteza jinsi ambavyo amezoea kuishi na watu wengine. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana yeye na familia yake kwenda kwingineko na kuanzisha tena. Kwa hivyo katika maneno ya dhuluma ama adhari wanawake wanapata, tunaona, na hiyo tu ilikuwa mfano, tunakuwa wanapata hizi adhari maradufu kwa sababu hao ndio wanalinda ama hao ndio wanasimamia ama wanaangalia boma zao, hata kama mwanaume ako katika kazini, yeye ndio anasimamia pale pake. Naam, kwa hivyo hiyo ndio jinsi ambavyo tumekuwa tukiangazia hii maneno ya dhuluma na kukosa ule umilikaji katika miji zetu.
Okay, wakili Sali, maybe kwa hivi sasa katika ile mambo ya amezungumzia kuhusiana na kubomolewa maybe kwa nyumba kwa mwanamke, anaathirika katika sehemu mbalimbali. Kwanza mwanamke ndio amebeba uzito wa familia. Cha pili mwanamke pia vile vile pia maybe ni mnyonge, hawezi kujitetea maybe kwa mfano. Lakini tuangalie katika zile sheria maybe za umiliki wa ardhi. Kuna wale pia ambao wamejenga katika makazi ambao si yao maybe, wamejenga katika lands ambao si yao maybe na kadhalika na kadhalika. Is there any problem wakati tunakubomolewa maybe huko katika ardhi ya serikali?
Acha niseme hivi. Najua kila mtu kwa sasa tunaona sana sana nchi yetu ya Kenya imeangazia sana sana what we call urban infrastructure. Kuna ujenzi mingi tunaita miundo mbinu,
Miundo misingi.
Miundo misingi.
miundo misingi ambayo imeweza kuendelea. Na mara mingi huwa kama kuna eviction, yani watu wanaondolewa pale, mara mingi watu husema si walikuwa wameweka makao kwa barabara, basi kwa nini wasitolewe pale ili barabara ijengwe? Lakini na pia tukiangalia sheria pia ambazo tuko nazo, kuna zile gaps ambazo hazijaangalia yule mtu ambayo ama yule mwanamke ambaye ameweza kukaa kwa shamba ambayo hana haki kamilifu, what we call title deed, hana absolute rights kwa ile shamba.
Hana cheti.
Lakini pia tukiangalia vizuri hizo sheria zenyewe zinasema kwamba sisi kama wananchi, sisi kama Kenyans wenye ambao tunaishi kwa mchanga ya Kenya, tuko na haki ya kuaccess what we call the land in terms of kuitumia. Na pia tuko na haki ya kupata ile what we call makao, what is we call housing right as Pamoja Trust. Kwa hivyo yule mwanamke atatumia zile haki za ya kwamba serikali ako na jukumu ya kuhakikisha kwamba huyu mwanamke ako na makao, na hiyo makao unajua huwezi kuwa na makao juu ya hewa, lazima ikuwe kwenye shamba. Aha, sasa serikali ikikuja kukuondoa ama yule ambaye ako na responsibility ya hiyo ujenzi akikuja kukuondoa, lazima akumbuke ya kwamba kuna zile haki zingine ambazo zinajitokeza ambazo lazima waziangalie. Zingine ambayo mwenzangu Wachira ashasema ya kwamba kuna ile well-being, kuna zile property ambayo yule mwanamke ako nazo pale kwake. Ukikuja ukamwondoa bila first of all kumpatia information, kumwambia ati barabara itakuja utaweza kuondolewa pale, basi huyu mwanamke atapoteza what we call property yake, mali yake atazipoteza. Anaweza kuwa na zile problems kama mental issues, juu atakuwa na wasiwasi mingi ni wapi ataenda. Sasa hivyo tu ndo tunaweza angalia.
Maybe Mkenya atajiuliza, ukienda kujenga pale ulijua kwamba si ardhi yako. Ushaona? Na ukaenda ukajenga tu pale. Sasa shida ni ya nani? Na serikali maybe wanataka ardhi yao wafanye maendeleo. Sasa shida itakuwa ni ya nani? Shida ni ya serikali ama shida ni yako wewe Sali? Kitu chingine ambacho pia nataka tuzungumzie pia ni kuhusiana na umiliki. Katika umiliki nadhani umiliki unakuja na nguvu zako wewe mwenyewe. Na umiliki maybe tukizungumza kuhusiana na mambo na umiliki maybe ni kununua. Sasa hapa katika umiliki mnaizungumzia namna gani? Maanake umiliki ni nguvu zako, ni pesa yako, kama unaweza kununua ardhi maybe sehemu fulani ujenge na kadhalika na kadhalika. Ama kulingana na ninyi Pamoja Trust mnataka ifanyike namna gani katika umiliki?
I think tukianza, mwenzangu Wachira alisema tukizungumzia mambo ya wanawake na umiliki wa shamba, mara mingi tuna haraka haraka tunazungumzia rural areas. Juu unajua mwanamke wa rural areas zile shamba wako na ile haki timilifu. Wanaweza inherit kutoka kwa wazazi ama mtu anaweza nunua.
Which is not the case ikikuja kwa urban areas. Ndio maanake tukasema urban areas ina manifest kwa njia moja vitu kama infrastructural development. Sijui kama nimepata swali lako.
Nasema katika umiliki, maanake hapa tunazungumzia kuhusiana na umiliki wa nyumba, umiliki wa ardhi na kadhalika na kadhalika.
Aha.
Na ukija hapa katika urban areas, katika swala zima la kumiliki property yoyote ni nguvu yako. Maanake katika urban areas kumiliki ni kununua. Ushaona?
Asante.
So mwanamke anaweza kununua, mwanaume pia anaweza kununua ardhi ama anunue nyumba.
Nishakupata. Aha.
So nyinyi kama Pamoja Trust, katika hiyo umiliki wa property katika urban areas, labda mnaona mwanamke anadhulumiwa kivipi upande huo?
Kuna kitu ambayo tunaita conventional land rights. Yaani zile land rights ambazo zimeweza kuandikwa, zile ambazo watu wengi huwa wanajua. Ni ya kwamba ukimiliki shamba umenunua na unapata cheti, na hivyo ndio basi unapata zile rights za kutumia shamba. Lakini kama Pamoja Trust huwa tukiangalia land rights, tunaiangalia kwa njia ambayo ni away from the title alone. Kwa sababu shamba kwa sasa ni kitu ambayo inaisha, tunakuwa wengi, shamba ni ile ile, basi si kila mtu anaweza pata cheti. So tunaangalia shamba namna hii ya kwamba land rights, yes, kuna moja unaweza kuwa na cheti, lakini kuna zile haki ambazo zinajitokeza na kutumia, what we call kwa kizungu access, kutumia. Na pia kuna zile land rights zinajitokeza na kutumia shamba kama jamii, in terms of community. Kwa hivyo hatuangalii shamba kwamba mtu binafsi ambaye ako na pesa aende anunue shamba alafu apate cheti ndio mtu pekee ambayo ama mwanamke pekee ambayo basi atakuwa na haki kwa ile shamba.
Kwa hivyo unazungumzia kuhusiana na yale mashamba ambayo yanamilikiwa na community.
Community.
Hii community ni kama gani? Kwa mfano nipatie example, kama vipi hivi?
Community tumeweza kukuwa na sheria ambayo inaitwa Community Land Act ambayo imefafanua community ni nini. Community inaweza kuwa ni lile shamba ambayo ni ya watu wa mila fulani, like ethnicity, lakini pia inaweza kuwa ni shamba ambayo iko kwa geographical space fulani. Niseme kama hii studio hii ingekuwa sisi hapa tungekuwa hii ni community juu tuko in this geographical space. Alafu kuna pia community ambayo inatambulika kama wale ambao mienendo zao za kufanya vitu ni sawa in terms of like socioeconomic issues. Mienendo yao ni wakulima niseme, ama ni watu ambao wanapenda kufanya biashara niseme kwa market. So unajua ukienda kwa market juu economic nini zao, mienendo zao za economic ni sawa, ni wanabiashara wanauza, basi inakuwa ni community ya wanabiashara. Sasa imeweza kufafanua community kwa njia ambayo si ethnicity, si eti Wamijikenda pekee, basi hiyo ni shamba ya community.
Okay, maybe kwa hivi sasa Angela Wachira, maybe maanake unadili katika field sana kudili na maswala kama haya na Sali.
Kabisa.
Nipatie maybe example ile kesi ambayo mna deal nayo ya community, ile ambayo mna feel kwamba kuna vile mwanamke haki zake hazikufuatwa. Ni kama issue gani ambayo kwa hivi sasa mna deal nayo kama Pamoja Trust?
Okay. Katika hali kama hiyo ni kuwa sisi kama Pamoja Trust tuna kesi tofauti ambayo inaleta maswala kama hayo. For example, kama hii barabara ya Rironi ilipokuwa ikijengwa mwanzoni, ni kuwa pahali pale Kangemi ukienda na Rironi kabisa, unapata kwa kulikuwa na jamii ambao walikuwa wanaishi pale, ambao walikuwa wana biashara pale, kulikuwa na soko pia njiani. Lakini ikakuwa tena kukakuwa na hiyo mradi ambayo ikatokea kuwa watu wengi wakapoteza either kama ni makao zao ama pia ni mahala pa biashara zao. So ikakuwa ni mradi ambao ulileta kwa haraka sana ama kwa ghafla sana huo upotezaji wa vitu kama hizi. So ikabidi watu waanze kutafuta suluhisho, ni njia gani tutaweza kukuwa na miradi kama hizi, lakini pia to protect ama tulinde zile rights za makao za hawa watu ambao wanaishi pale. So hiyo kesi ndio ikakuwa ni kama case study yetu ili ya tuweza kutafuta mbinu fulani ya kuangalia how can we protect our jamii. Na nikisema hivi, Mwashumbe, ni kuwa our jamii sana sana si wale ambao wana ile nguvu ya kununua shamba. Jinsi ambavyo upangaji wa miji umekuwa kwa muda mrefu ni kuwa sana sana wale ambao ni wanyonge ama wale maskini watatafuta nafasi pahali watapata. Kwa hivyo ukipata nafasi yako hapo ndio utaweka makao yako, ndio utaweka biashara yako, na inakuwa ina grow, inakuwa jamii. Na unapata watu kama hao wanakaa hapa kwa miaka mingi sana, na hivyo ndio ilikuwa katika pale Rironi. Kwa hivyo ikatusaidia kupata mawaidha pamoja na hawa jamii kuangalia tunawezaje ongea na washikadau ama tunawezaje angazia upangaji wa miji ambao haidisplace watu ama haifurushi watu, lakini ina appreciate kuwa miji hiyo ndio hivyo ndio miji inakuwa, ili hata tukitafuta suluhisho tunatafuta suluhisho ambayo haitafurusha hawa watu ama especially hawa wamama.
Okay, tukitumia kama example umenipatia kwamba Rironi kwamba ujenzi wa barabara ulikuja haraka pale vile wakafurushwa, kwa hivyo makao yao kidogo akapotea, vile vile pia kipato chao pia kilikuwa kiko pale vile na kadhalika na kadhalika.
Naam. Naam.
Sasa kama shirika la Pamoja Trust mkipata kesi kama ile, maybe huwa mna deal nayo kivipi, mnawasaidia kivipi, solutions zinakuwa ni vipi nyinyi kama Pamoja Trust?
Okay, asante. Suluhisho ambazo Pamoja Trust tunatumia ama tunafanya katika namna kama hiyo ni kuwa kwanza tunakuwa na mazungumzo. Tunapenda kukuwa na mazungumzo ambayo tunasema inahusisha stakeholders ama washikadau ambao wanahusishwa na huo mradi. So jamii ambayo itakuwa affected watakuja pale, tutapata wale washikadau katika ambao wanahusishwa na barabara, tuseme kama ni Kenha ama Kura, wakuje pale, tutaleta washikadau wengine ili tuweze kupata suluhisho. Na ningependa kusema kuwa process kama hiyo ilizalisha kitu ambayo tunaita stakeholders engagement framework, ambayo ni jinsi ama ni mbinu ambayo inasaidia kupata namna ya kufanya mazungumzo. So before road infrastructure ikuwe implemented, tunaanzia wapi? How do we engage wale jamii? Tutaleta waje wale washikadau? Ni nini haswa inaweza kufanywa moja kwa moja ili hizi interest za hawa watu ziangaliwe, na ili to make sure kuwa hawapotezi ile namna yao ya kuishi ama ya kupata mapato. Kwa hivyo stakeholder engagement framework imekuwa ni kitu ambayo imejitokeza kama ni suluhisho muhimu sana, na ningependa kusema kuwa imekuwa na ikipata mazungumzo ambayo yanasaidia kuiboresha ili ikuwe ni kama sera, ili inasemekana kuwa ili tulinde property rights ama land rights za wamama na wao wanyonge, hivi ndio njia ya kuenda. Naam.
Okay, labda walipata suluhisho wakazi wa Rironi, na suluhisho ilikuwa ni gani?
Walipata suluhisho, na ile suluhisho ilikuwa katika njia ya negotiation kuwa barabara ni lazima ijengwe, lakini pia ni lazima tuhakikishe kuwa wale ambao wako pale wanaweza pata, watabaki katika zile makao zao ama watapata zile nafasi za mapato.
Okay.
So kukakuwa na ile negotiation kuwa barabara itajengwa, lakini itajengwa kwa namna hii.
Ndio.
Wale ambao walikuwa wale engineers ama wale walikuwa wanasaidia katika ile process waliweza kukaa chini na kusikiza yale maoni ili wakaona kuwa maybe tunaweza jaribu kuondokea zile vijiji, lakini to make sure kuwa zile standards za barabara bado ziko.
Okay, maybe swali kwa hivi sasa, kando na Pamoja maybe kuengage mazungumzo kuhakikisha kwamba community imepata suluhisho, community imeweza kusaidika, mtoto wa kike pale na kadhalika na kadhalika.
Naam.
Baadhi ya njia zingine ambazo mnazitumia kama Pamoja Trust ni gani kando na mazungumzo peke yake?
Pamoja Trust, mara mingi tuko na what we call innovative tools. Na Mwashumbe, najua unaelewa, sijui kama unaelewa what we call community innovation. Kuna zile swala ama innovation ambazo zinaweza toka kwa jamii yenyewe ambayo iko kwenye sera ama haijawahi fanyiwa utafiti kwa mahali popote. Sasa mara mingi tunaangalia zile innovation sana sana models ama tools ambazo tunaweza tumia kujibu zile ama kutoa suluhisho kwa zile problems ambazo zinajitokeza.
Ya kwanza ni tumesema kwamba kuna issues to do with tunaita mara mingi lack of security of tenure. Yaani wamama wengi hawana cheti, hawajaweza kumiliki ile shamba, wanakaa tu pale. Lakini tukumbuke wako na ile haki ambayo tunaita occupancy right, ile haki ya kukaa pale. Sasa ile tool ambayo sisi kama Pamoja Trust tumeweza kutumia sana sana is what we call STDM. STDM ni tool ambayo mwenzangu juu yeye amejihusisha nayo sana atazungumzia, ni what we call Social Tenure Domain Model, ambayo ni tool ambayo inaweza kuchukua data ya watu ambayo wanaishi kwenye hiyo shamba. Data kama sasa tutachukua jina yako, familia yako, mko watu wangapi, ulikuwa unaishi kwa sehemu gani ya hiyo shamba. Alafu kwamba tunakutambua kwamba unaishi pale. Kwa hivyo serikali niseme kama KeNHA ama KURA wakikuja kufanya swala lolote in terms of development pale, watajiuliza ni akina nani wako pale. Kwa hivyo already watakuwa na data. Je, wako na haki like timilifu, wako na cheti ya kwa hiyo shamba? Watasema hawana, lakini tukumbuke bado, nitarudia tena, wako na occupancy rights. Kwa hivyo tutafanya kazi nao namna gani? Ndio tunaanza tunazungumza. Wakizungumza wataweza kuangalia ni nini in terms of property. Ile kuchunga, unakumbuka tukisema mara mingi rights za wanawake zina manifest into property rights ama nini, tutaangalia ni mali gani wako nayo kwenye nyumba. Hiyo data yote inachukuliwa. Halafu wanafanya what we call si compensation hasa, but what we call maybe nimesahau ile jina, but it's compensation. Wanafanyiwa compensation, wanaondolewa hapo, labda wanapelekwa mahali pengine, what we call relocation, juu sheria zetu za shamba, our land laws in the Land Act zina provide ya kwamba kama kuna infrastructural development ama development ambayo inafanywa, basi watu wanafaa kuondolewa wapelekwe mahali pengine. Sasa unaona hiyo process inakuwa ni rahisi juu wako na informed data. So one of the models we use ni kama hiyo STDM ambayo ni tumeweza kutumia kama Pamoja Trust.
Okay. Wachira, kitu chingine ni kwamba mtoto wa kiume pia naona pia mmemweka nje kidogo katika hili swala zima, mmemweka nje manake tukija katika umiliki unakuta familia kwamba familia ni baba, mama na watoto. Je, baba anahusishwa namna gani maybe katika hili swala? Maybe kwa mfano kama Rironi vile umesema, tukitimuliwa tumetimuliwa sote, si wanawake peke yake ambao wametimuliwa familia nzima ambao ni baba, mama na watoto.
Au kabisa.
Je, huyu baba masuala yake pia mnashughulikia katika Pamoja Trust ama ni vipi?
Kabisa. Kabisa, kabisa. Haki ya baba ama ya mwanaume tunashughulikia kabisa. Ni ile tu tunasema kwa, na umesema ukweli Mwashumbe, kwa watu wakifurushwa kila mtu atapoteza. Lakini tunaangalia kuwa hata kama mwanamume atapoteza jinsi ambavyo mwanamke atapoteza, ile impact ambayo iko pale katika wanawake inasikika kwa zaidi.
Kilio cha mwanamke kinasikika sana.
Zaidi kwa sababu ya ule unyonge wake.
Ndio, hapo nimekupata.
Na kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa katika ile jamii.
Okay.
Kwa hivyo ile impact ni more. But katika mazungumzo yetu ya hii maneno ya mashamba na wanawake na haki, tumeweka wanaume pia katika hiyo mazungumzo. Actually, wale ambao tunawaita ni women champions, wengine wao ama wengi wao pia ni wanaume, because huwezi fanya mabadilisho ama mabadiliko peke yako. Ni lazima pia unaleta wale wengine on board ili mawaidha yakibadilika yanabadilika kwa wanawake pia kwa wanaume.
Okay, maybe tunaweza kusema Sally pia maybe kabla uongezee, maybe swala ambalo lilichangia maybe mwanamke kuathirika zaidi katika maswala maybe ya kurithi ni kuhusiana na vyeti. Unakuta kwamba shamba likinunuliwa limeandikwa baba, shamba likinunuliwa ni la mwanaume tu peke yake.
Bas.
Maybe hiyo ndo inaleta hizi athari za mwanamke kudhulumiwa sana, na tunaweza kuzibadilisha namna gani, Sally?
I think juu hiyo inajitokeza na what we call our cultures. Zile sijui zinaitwa namna gani,
Tamaduni.
Utamaduni.
utamaduni zetu sisi kama Waafrika, ya kwamba tuliweza kuweka mwanamume mbele ya mwanamke.
Na kubadilisha hiyo, unajua it has to do with mind change, yeah? Lazima ikuwe ni mazungumzo ambayo inaendelea. Lakini pia huwezi sema eti hawa wanaume ni wabaya au ndio wanafanya dhuluma kwa wanawake, juu tunajua historia. Sasa kitu tunafanya ni kufanya kazi pamoja, lakini pia tukifanya kazi pamoja, like mazungumzo, like tukitafuta suluhisho, tunatafuta suluhisho pamoja, wanawake na wanaume, ili tuweze kujua tuta change mindset namna gani. Sasa kudeal na mambo kama hayo sana sana ni kuchange the mindset.
Je, mnafanya maybe mko na warsha, mko na workshop kama hizo ku change hizo mindsets ya kwamba jamani, hivi vyeti kwa hivi siku hizi tunafaa tuvimiliki sote pamoja bana. Tukinunua kama ni shamba tununue kama familia. Maybe kuna mazungumzo kama yanaendelea katika Pamoja Trust.
Kuna mazungumzo inaendelea na nyakati nyingi huwa tunatumia sheria ambazo tuko nazo.
Kabisa.
Na tukianza, I think tulisema kwamba tuko na sheria ambazo kwangu naona zimetosha. Ni ile implementation, utekelezaji ya hizo sheria ndio inabakia, kuna gaps kidogo.
Unamlaumu nani ambaye katika implementation?
Kila mtu, wale serikali unaweza walaumu, lakini sisi pia juu tunajua zile shamba, lakini tunajua zile sheria, hatuna information. Na unajua tuna mara mingi, mimi kama wakili naweza sema ignorance is not a defense. Kama haujui basi huwezi tumia, huwezi sema kwamba sikuwa najua sheria ndo kwa sababu nimefanya hivi.
Nimefanya hivi.
Sasa I think one of the things tunafanya ni ya kwamba tuna make sure hii information imefika pale kwa grassroots level, kwa watu wengi, juu mara mingi hawajui kupata hiyo information.
Okay.
Lakini pia tunafanya kazi pia na serikali pia kuhakikisha kwamba wao pia wametekeleza jukumu yao ya kuhakikisha kwamba hizo sheria zimekuwa implemented. Ningependa kusema hivi, kuna zile sheria ambazo huwa mara mingi tumeweza kufanya kazi na washikadau wengi kuhakikisha kwamba ziko, sana sana ile sheria ambayo ilikuwa inaangalia mambo ya eviction kwa mitaa duni, informal settlements, ambayo ilikuwa inaitwa National Slum Upgrading Prevention Policy, ambayo ilikuwa inatengenezwa ikuwe bill, lakini unajua mnatengeneza bill alafu inapotea, umenyamaza. Sasa unajiuliza, sheria ilikuwa imeandikwa, ilikuwa inatoa suluhisho ya kudeal na mambo to do with eviction in slum na housing, kuprovide for this housing needs, ambayo ingeangazia zile issues za wanawake ambayo tunazungumzia hapa, imeenda wapi?
Okay.
Sasa hapo ndio sisi tunaanza kuuliza maswali. Tunauliza kama ni CS wa housing, tunamuuliza ile sheria ambayo ilikuwa imeandikwa imefika wapi, kwa nini haijapelekwa kwa National Assembly imalize ile procedure ya sheria kuandikwa ili tuanze kuimplement. Sasa kuna issue to do with implementation ambazo sheria ziko zimetosha, lakini kuna zile kidogo ambayo zimetengenezwa lakini hazijaweza kupitishwa.
Kwa hivyo according to sheria ipo, lakini implementation ya hii sheria ndio haifanyiki.
Iko inakosa, ndio ifanyike.
Kuna pale yani inapiga kona na eleweki ni pale gani?
Sasa hiyo inaonyesha kwamba unajua hizi sheria juu ziko, inaonyesha kwamba mindset already imeanza kuchange, lakini hijafikia watu wengi.
Oh.
Na mindset pia inachukua muda refu
Muda.
Okay.
kuchange.
Anaitwa Sally, wakili huyu Pamoja Trust pale vile, experience ya miaka 7. Kujaribu experience ya miaka 7 kutetea haki za mwanamke hapa nchini Kenya katika ununuzi wa nyumba na vile vile pia umiliki wa ardhi. Na bado pia niko na Miss Diana Angela ambaye yeye pia anafanya na Pamoja Trust miaka 7 ya experience pale. Mashughuli zake mingi ni regional, urban and regional planning pale vile, working with Pamoja. Kando na swala la community pia tumeona pia katika habari na vile vile pia ni visa vinatokea kwa shughuli nzima ya urithi. Unakuta katika familia maybe bwana ameaga dunia na baada ya bwana kuaga dunia mama amebakia pale peke yake. Lakini mama pale anasumbuliwa sana katika ile haki yake ya kurithi mali ya bwana yake. Maybe katika visa kama hivi, kama Pamoja Trust mnawasaidia vipi wanawake ambao wanasumbuliwa na familia, wanasumbuliwa na ndugu wa bwana, hawataki arithi ardhi yake na ni haki yake, manyumba yako pale vile akitaka kurithi pia inakuwa pia wanavurugana na hapa na pale. Mwanamke ambaye yuko na shida kama hizi pia mnamsaidia namna gani?
Na hiyo ni dhuluma ambayo ina Sumbua wanawake wengi sana kuwa hawana, wanapoteza ile haki, especially wakati bwana anaaga. Kwa hivyo kwa sababu hawana zile cheti. Kwa hivyo ile kitu ambayo tumekuwa tukifanya ni uhamasishaji kuwa tunaanza kuangalia sheria inasemaje, sheria inakulindaje kama mwanamke, kwa sababu ni ukweli sheria inakulinda. Uko na ile haki ya kumiliki ile shamba, lakini kwa sababu hakuna ile unapata mwanamke anapata hana ile habari, anaona ni sawa jinsi ambavyo anatendewa. Kwa hivyo hii uhamasishaji wa jamii ni kitu ambayo iko na umuhimu tena sana. Kwa hivyo na hivyo ndio njia ambayo tutabadilisha ile mindset ambayo Sally alikuwa anasema. Na kitu muhimu ni kuhusisha wanaume katika hiyo conversation, ili ile mindset inaanza kuchange kutoka kwao, na inasaidia hata wanawake wenyewe wapate kuelewa, kujua zile haki ambazo wanazo. Na kwa hivyo wanaweza simama na waseme hapana, hii ni haki yangu.
Okay.
Kabisa.
Sally, kwa hivi sasa tukiwa tunamalizia malizia, muda umetupatia kisogo. Kuna wanawake kwa hivi sasa wanaosikiliza, wanawake ambao kuna matatizo ambayo tumekuwa tukiyazungumzia, kufukuzwa kutoka kwa mashamba, kudhulumiwa na familia, vile vile pia kudhalilishwa na hapa na pale, lakini hawajui msaada maybe wanaopata namna gani. Maybe kama kuna mwanamke hivi sasa angewasikiza, maybe na angelipenda kuja karibu na Pamoja Trust pale vile kuwaelezea shida zenu, maybe mwende katika community fulani na wapatie mawaidha kisheria na kadhalika na kuwasaidia, maybe anaweza kuwasiliana na nyinyi kivipi maybe?
Nitaanza kusema hivyo. Unakumbuka Mwashumbe ya hapo awali wanawake hawakuwa wanarithi shamba. Lakini tunajua kwamba sheria zetu zimekubali msichana, mtoto mwanamke anaweza rithi. Na si kusema tu mtoto, lakini pia mke anaweza rithi kutoka kwa bwanake. Kwa hivyo inajitokeza mara mbili. Kwa hivyo ningependa kuambia wanawake kwamba sheria zetu zinakubali ya kwamba mwanamke ako na haki ya kurithi. Na si kurithi tu, pia kutumia. Na nitarudia tena juu mara mingi tunakimbilia sana mambo ya cheti, lazima ikuwe ni yako peke yako. Tuna haki pia ya kutumia. Kuna sheria niseme succession, ningependa tu kusema our succession laws ambayo inawezesha basi wanawake na wasichana, watoto wasichana kurithi. Lakini pia kama kuna tatizo ambazo zinajitokeza na wanatafuta suluhisho, kuna mali mingi ambazo wanaweza enda. Sisi kama Pamoja Trust mara mingi hatupendi eti suluhisho ya kwanza ikuwe ni kukimbia kotini. Unajua mara mingi mambo ya koti inapatia watu unashtuka kidogo. Eti I will sue you, I will sue you, umeshtuka. Ama nitakupeleka kotini, umeshtuka. Mara mingi tuko na hii ni mbinu nyingine ambayo tunatumia, what we call alternative justice system. Sijui kama umeisikia. Lakini sana sana judiciary yetu saizi ina push Kenyans kwamba si kila problem ambayo tuko nayo unakimbilia kotini. Kuna zile mbinu mbadala ambazo tunaweza tumia kupata suluhisho. Na kuna zile institutions ambazo zinahusika na hii mambo ya kuimplement AJS. Namba kwanza tuko na institutions kama sisi Pamoja. I think wanawake wengi wamesikia FIDA na hizo institutions zingine. Sasa kwenda kwa institutions pale useme shida yako, utapata suluhisho. Unaweza enda kotini kama umejaribu kuangalia hii mambo yote ikakataa. Lakini pia kuna polisi wako na gender desk. Kama uko na dhuluma ambayo ni ya kijamii ambayo imefanyika, unaenda pale police station, wako na gender desk, wataangalia mambo yako. Sijui kama kuna ingine naona wakati.
Asante. Muda umetupatia kisogo. Lakini asanteni sana.
Asante sana.
Very educative by the way. Na once again, happy International Women's Day.
Asante.
Asante tena sana.
Happy International Women's Day kwa mama wote.
Asante.